La Michezo la Taifa. Na huwa muhuri huu unawekwa katika kila peji, sio kwamba unawekwa kwa sababu ya ceremonial purposes, sio mapambo. Unawekwa kwa sababu ya kuonyesha kwamba katiba hii imepitishwa, imeidhinishwa na Baraza la Michezo la Taifa. Lakini sasa haya, hiki mnachokiona hapa, huu ni muhuri umeandikwa Registrar of Sports Association Clubs, PO Box 2018 6, Dar es Salaam, National Sports Council. Huu ni muhuri ambao upo katika katiba inayotumika TFF. Twendeni kwenye kanuni, hizi ndo kanuni zetu. Haya, nitafungua peji tu chache. Wapi sasa kuna huo muhuri wa kuthibitisha kwamba Baraza la Michezo la Taifa liliwahi kuidhinisha ama kupitisha hizi kanuni ambazo ni za mwaka 2021 na ndizo zinataka kutuvusha sasa katika kusimamia uchaguzi uliopo? Hakuna mahala popote kwenye muhuri wa Baraza la Michezo la Taifa kama ilivyo kwenye katiba ya TFF. Hili alimhitaji mtu kwenda kufanya shule kubwa sana kuweza kuelewa hili. Ukiachilia muhuri peke yake, ni kwamba kanuni hizi zinazosimamia uchaguzi kama nilivyosema awali moja kwa moja katika mahojiano haya kwamba zinakosa uhalali kwa sababu hata kanuni tu zinazotengenezwa kwa levo ya mikoa na wilaya kusimamia michezo zimewekewa takwa la lazima kwamba kabla ya kutumika ipelekwe katiba ya nakala ngapi? Tatu, na ipelekwe kanuni zenye nakala tatu. Ikitokea katiba ilishapelekwa, kanuni zimetengenezwa mara baada ya kuwepo kwa katiba, manake inatakiwa sasa zile kanuni zikishatengenezwa na kufuata utaratibu wa kisheria zipelekwe pia nakala ngapi? Tatu. Hizi nakala hazijawahi kupelekwa Baraza la Michezo la Taifa kwa ajili ya uhakiki, uidhinishaji na kuthibitisha kutumika. Kama kuna mtu yoyote hapa yuko na kanuni zinazosimamia uchaguzi wa mwaka 2021 zenye muhuri wa Baraza la Michezo la Taifa na zimewahi kuidhinishwa na Baraza la Michezo la Taifa, atoke hadharani ili aweze kuthibitishia umma kwamba zimewahi kusajiliwa. Niliopo mbele yenu kwa majina naitwa Wakili Cletus Tarsisius Nziku, wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zote zilizopo chini yake, lakini pia ni mdau wa michezo kwa ujumla wake hapa Tanzania, hasa hasa masuala ya mpira wa miguu. Basi nimeambatana pia na mdau mwenzangu wa michezo katika soka la hapa Tanzania. Sisi sote kwa pamoja hatujatumwa na mtu yoyote, ila tukiwa kama wadau wa michezo na pia mawakili wasomi, tunapoona kuna taratibu zinakiukwa, basi tunayo haki kisheria ya kuweza kupaza sauti na kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa. Moja kwa moja nikianza na ajenda ya uhalali wa kanuni za uchaguzi kwa maana ya TFF Electoral Code za mwaka 2021 ambazo zinasimamia sasa uchaguzi katika shirikisho la mpira wa miguu. Niliweke wazi kwamba kanuni hizi za uchaguzi zinazosimamia uchaguzi zinatengenezwa kwa mujibu wa katiba ya TFF, katiba ya shirikisho la mpira wa soka za miguu. Kwa hiyo ukitizama katiba yetu kifungu ibara ile ya 30 inaongelea masuala ya uchaguzi kwa ujumla wake. Sasa tukitizama katika ibara ya 30 ya hiyo katiba ya TFF, ndiyo ibara ambayo kanuni hizi zinazosimamia uchaguzi zimetengenezwa katika ibara hiyo ya 30, ibara ndogo hasa hasa ya pili kwa mujibu wa ibara hiyo. Sasa kanuni hizi zinazosimamia mchakato wetu wa uchaguzi wa mwaka 2021, naomba niliweke wazi leo. Hizi kanuni hizi ambazo zinasimamia uchaguzi za mwaka 2021, uchaguzi huu wa TFF, hazijakaguliwa wala hazijawahi kupitishwa wala hazijawahi kusajiliwa na Baraza la Michezo Tanzania. Kwa hiyo hilo ni hoja ya kwanza ambayo naomba niiweke wazi kwamba kanuni hizi, nitarudia hapo, kanuni hizi za uchaguzi ambazo zinafahamika kama TFF Electoral Code za mwaka 2021, hizi hapa niko nazo hapa. Hizi kanuni hazijawahi kukaguliwa, lakini hazijawahi kupitishwa wala hazijawahi kusajiliwa na Baraza la Michezo la Tanzania.
Hiyo ni hoja yangu ya kwanza. Kwa hivyo ni sheria zipi sasa zinazotoa takwa la lazima kwamba kanuni zinazosimamia masuala ya uendeshaji wa mpira wa miguu pamoja na michezo mingine zisajiliwe? Nikianza moja kwa moja kutambua uwepo wa sheria zifuatazo. Tunayo sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, sheria namba 12 ya mwaka 1967. Lakini tunazo kanuni za Baraza la Michezo Taifa ambazo zimetolewa kwa tangazo la serikali, tangazo namba 442 la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1999. Lakini tunazo pia kanuni za usajili wa vyama vya michezo, ni kanuni namba 442 za mwaka 1999, zote kwa ujumla wake, ikiwemo na sera ya maendeleo ya michezo ya taifa ya mwaka 1995. Wadau wa michezo sisi kwa umoja wetu, akiwepo wakili msomi mwenzangu hapa na hao wengine watatu ambao nimewasema hapa, sote kwa ujumla wetu tunajua nini matokeo ya kutumia kanuni ama sheria ambayo haijakizi vigezo vya kisheria. Ukienda moja kwa moja, kanuni na sheria zote ninazo hapa. Tukienda katika moja kwa moja kwenye eneo sasa linalohusiana na usajili wa kanuni zinazosimamia masuala ya michezo. Ukienda katika kanuni hizi za Baraza la Michezo ya Taifa, utagundua kwamba ukisoma ile kanuni ya tatu inatoa takwa la lazima la kanuni ziweze kusajiliwa, na sio tu kanuni, kwa maana chama chochote kinapokuwa kinapeleka mapendekezo kwamba hii itakuwa ni katiba yetu na hizi zitakuwa ni kanuni zetu, manake ni takwa la lazima la kanuni ya tatu kanuni ndogo ya kwanza B ya kanuni za uendeshaji wa vyama vya michezo kwamba ni lazima katiba ikiwa na nakala tatu pamoja na kanuni zake zikiwa na nakala tatu ziwepo. Sasa kama kanuni hizi tunazozitumia ndugu zangu za kutuongoza katika huu uchaguzi hazijawahi kuhakikiwa, lakini pia hazijawahi kupitishwa kutumika katika kusimamia masuala ya uchaguzi, swali linakuja, je, kanuni hizi zitabaki kuwa halali? Moja kwa moja nitasema kwamba kanuni hizi haziwezi kuwa halali kwa sababu hazijawahi kupitishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo iko hapa na iko wazi. Nilikuwa nataka kurejea ili isionekane kwamba tunatoa mambo labda kutoka katika eneo ambalo sio stahiki. Ukitizama hizi kanuni za Baraza la Michezo la Taifa ambazo ni kanuni za mwaka 1999 zilizowekwa kwa tangazo la serikali namba 442, lakini zikisomeka pamoja na kanuni za uendeshaji wa masuala ya michezo kwa ujumla wake, kwa maana ya kanuni za usajili wa vyama vya michezo, kanuni za mwaka 1999 ambazo zenyewe ziliwekwa kwa tangazo la serikali namba 441, na ndo hizi ambazo area yangu of interest nataka kuzinukuu. Ukisoma kanuni ya tatu, kanuni ndogo ya kwanza B pamoja na D zinatoa takwa la lazima, zinasema hivi: chama chochote kinachotaka kusajiliwa kitapeleka maombi yake kwa msajili msaidizi ama msajili aliyoko katika eneo husika la chama hicho, ili maombi haya yaambatanishwe na kwenda B, nakala tatu za katiba ya chama, lakini D, nakala tatu za kanuni za uendeshaji wa shughuli za chama. Je, kanuni hizi zinazosimamia uchaguzi sasa, TFF Electoral Code za mwaka 2021, si miongoni mwa kanuni zinazotumika katika uendeshaji wa shughuli za chama? Ni miongoni mwao. Lakini kanuni hizi hazijasajiliwa wala hazijawahi kukaguliwa wala kupitishwa na Baraza la Michezo la Taifa. Lakini kuthibitisha hayo kwa zaidi, ukitizama namna ambavyo Baraza la Michezo la Tanzania limekuwa likiendesha shughuli zake, tukienda moja kwa moja kwa mfano kutizama hata katiba tu, tuangalie hata katiba ile ya TFF ambayo Imefanyiwa marekebisho mwaka 2019. Ndugu zangu wanahabari, mtaona kwamba katiba inagongwa la michezo la taifa, na huwa muhuri huu unawekwa katika kila peji, sio kwamba unawekwa kwa sababu ya ceremonial purposes, sio mapambo. Unawekwa kwa sababu ya kuonyesha kwamba katiba hii imepitishwa, imeidhinishwa na Baraza la Michezo la Taifa. Lakini sasa haya, hiki mnachokiona hapa, huu ni muhuri umeandikwa Registrar of Sports Association Clubs, PO Box 2018 6, Dar es Salaam, National Sports Council. Huu ni muhuri ambao upo katika katiba inayotumika TFF. Twendeni kwenye kanuni, hizi ndo kanuni zetu. Haya, nitafungua peji tu chache. Wapi sasa kuna huo muhuri wa kuthibitisha kwamba Baraza la Michezo la Taifa liliwahi kuidhinisha ama kupitisha hizi kanuni ambazo ni za mwaka 2021 na ndizo zinataka kutuvusha sasa katika kusimamia uchaguzi uliopo? Hakuna mahala popote kwenye muhuri wa Baraza la Michezo la Taifa kama ilivyo kwenye katiba ya TFF. Hili alimhitaji mtu kwenda kufanya shule kubwa sana kuweza kuelewa hili. Ukiachilia muhuri peke yake, ni kwamba kanuni hizi zinazosimamia uchaguzi kama nilivyosema awali moja kwa moja katika mahojiano haya kwamba zinakosa uhalali kwa sababu hata kanuni tu zinazotengenezwa kwa levo ya mikoa na wilaya kusimamia michezo zimewekewa takwa la lazima kwamba kabla ya kutumika ipelekwe katiba ya nakala ngapi? Tatu, na ipelekwe kanuni zenye nakala tatu. Ikitokea katiba ilishapelekwa, kanuni zimetengenezwa mara baada ya kuwepo kwa katiba, manake inatakiwa sasa zile kanuni zikishatengenezwa na kufuata utaratibu wa kisheria zipelekwe pia nakala ngapi? Tatu. Hizi nakala hazijawahi kupelekwa Baraza la Michezo la Taifa kwa ajili ya uhakiki, uidhinishaji na kuthibitisha kutumika. Kama kuna mtu yoyote hapa yuko na kanuni zinazosimamia uchaguzi wa mwaka 2021 zenye muhuri wa Baraza la Michezo la Taifa na zimewahi kuidhinishwa na Baraza la Michezo la Taifa, atoke hadharani ili aweze kuthibitishia umma kwamba zimewahi kusajiliwa. Lakini nikienda moja kwa moja sasa katika madhara. Madhara ni nini? Madhara ya kisheria kama nilivyosema, sisi kama wadau wa michezo na wakili msomi mwenzangu hapa pamoja na wengine wote wanafahamu, kutumia kanuni ama sheria ambayo haijakidhi vigezo kisheria, ikiwemo kwa takwa la minajili hii kusajiliwa kwa kanuni hizi, manake tunasema kunabatilisha kila ambacho kimewahi kufanyika kupitia kanuni hizo, lakini kunabatilisha pia kile kinachoendelea kupitia kanuni hizo, na kila kilichofanyika kinakuwa batili kuanzia mwanzo. Sisi kitaalamu kwenye sheria tunasema kwamba it is null and void ab initio, yani ni batili kuanzia mwanzo, null and void from the very beginning. Hiyo ndo repercussion. Lakini tutegemee kwamba hizi ndo tayari mchakato wa uchaguzi umeanza, si ndio? Na manake mchakato wa uchaguzi unasimamiwa kwa kanuni gani? Ni hizi hizi ambazo zimekuwepo. Sasa ni kanuni ambazo hazijawahi kuidhinishwa, kupitisha wala kukaguliwa na Baraza la Michezo la Taifa, ndugu zangu. Kwa hivyo nachelea kusema kwamba kama tutaacha hali kama ilivyo ili tuvuke katika mchakato wa uchaguzi, basi tunaweza tusivuke katika minajili inayotakiwa. FIFA statute ninayo, sheria zote tuko nazo hapa leo na msomi mwenzangu, kwamba sasa kama FIFA imesema sisi ni kina nani, tunatakiwa sisi kwa ujumla wetu tufate kama vitu vilivyosema. Natambua uwepo wa FIFA statute na ninaiheshimu katika soka letu kwa sababu ibara ya kwanza ya katiba ya TFF imekiri kujisubject kwa FIFA, CAF na CECAFA. Kwa hiyo hilo sipingi. Lakini pia natambua uwepo wa ibara ya 14 ya FIFA statute ambayo hii hapa ninayo FIFA statute ni hapa, ni yenyewe ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hiyo wanasheria tuna uwezo wa kusafiri kimaandishi, kuweza hata kwenda wapi Uingereza wapi, ukapata sheria overnight, unasafiri kimaandishi na ki research. Kwa FIFA statute hapa. Hii ndio statute ya FIFA na ni statute ya halali. Ibara ya 14 ibara ndogo ya kwanza ambayo wakili amekuwa nadhani kiongozi mmoja wapo huko TFF amekuwa akitolea majibu kwamba hii ibara ya 14 ibara ndogo ya kwanza inasema member associations wanatakiwa kucomply na statute, regulation, decision na maamuzi yote ya FIFA. Ni kweli ibara hii mimi sifanyaje? Siikatai. Ni kweli iko pale ibara ya 14 ibara ndogo ya kwanza inayoweka wajibu wa lazima Wa Members Association, vyama vyote, yani kama TFF, kusui nini, makafu, masekafu, vyote kwa ujumla wake vinatakiwa kuzingatia FIFA inasemaje. Ni kweli kwamba FIFA imefanya marekebisho na iliongeza muda wa uongozi kwa mazingira yao kutoka awamu tatu mara tatu kwenda awamu nne mara tatu. Hilo halibishani. Ndio akasema kwamba na wao wamefuata ile FIFA ilivyosema na sisi tumefuata kama ilivyo. Sasa nataka kuja kujibu kwa nini bado mimi naendelea kushikilia msimamo kwamba mabadiliko haya hayako sawa kwa mujibu wa sheria zetu za michezo za nchi, na kwenda ibara ya 15 ibara C ya hiyo hiyo FIFA statute hiyo hiyo, na kwenda kuijibu kwa kutumia ibara ya 15 C. Ibara ya 15 C ya FIFA statute inasema Member association statutes must comply with the principles of governance and shall in particular contain at a minimum provisions relating to the following matters. C. To be independent. Hii ndugu zangu waandishi wa habari, bahati nzuri siku hizi tunalo hili kundi kama naloliona hapa, inaonekana kabisa nimesomea hii taaluma kwa namna unavyoongoza shughuli zenu. Hahitaji kwenda darasa fulani kuelewa maana ya independent na dependent. Mtu akikwambia be independent, maana yake ufanyaje? Ujitegemee. Kwa kipengele kinachohusu sheria za Member Association ikiwemo hizi TFF, CAF, CECAFA na kanuni zote, tumepewa mamlaka pia na FIFA kwamba tunatakiwa tufanyaje? Tujitegemee kwa mujibu wa hizi sheria zetu.